This is special for you.
Sasa
Baba one.
Acha tuongee Live.
Aende sana. Kuna mwingine ameuliwa huko chini.
Kuna mwingine huko chini.
Cooperative pale.
Mwingine ameuliwa huko chini.
Kuna mwingine amekufia huko chini.
Kuna mwingine amekufia huko chini. Tupee mic.
Alifikiria ni rahisi.
Hatuna shida na Ruto.
Ruto must go. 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 Ruto must go.
Transport. And infrastructure.
Sasa wewe Ruto, wewe president wewe, wacha kutuchocha.
What's up, guys? Welcome back to Vibes Mtaani. My name is Shalom Kariuki, and today we're here in the CBD to just know how the recent hike in fuel prices is affecting the common mwananchi, from matatu operators to just normal passengers. Let's go. Wame increase fuel prices tena. Diesel sahi ni 179 na petrol ni 195 shillings. Inaku affect aje?
Wacha niseme vitu kwa ground ni very tough. Things zimekuwa tight. Pia pande yetu kama sekta ya matatu tunaumia kwa sababu hiyo increase inatucost.
Imekuwa tough kwetu kwa sababu hata leo asubuhi tulijaribu kuongezea fare, tukapata ya kwamba wananchi wanalia, na ni ukweli kwa sababu hao watu ndio tunabeba kila siku na hakuna mshahara ambao wameongezewa.
Kila mtu anaumia kwa kusema ukweli, pesa hatuongezewi, transport imeenda juu.
Sasa hizi mboka matatu mafuta imekuwa tricky, hakuna doo na mafuta imepanda bei.
Naona ni kama tutaendelea hivyo, sioni kama kuna change itakuwa. Kama hatujaenda hata 3 months, shida ndio hii inaenda kuwa more worse than this.
President tu aongee tu kidogo, irudi tu chini kidogo.
Watu wanalia sana, hawana do.
We've come to the end of the episode and we got a chance to just hear how the recent hike in fuel prices have affected different members of society, from matatu operators to the normal wananchi. See you in the next one.
Nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4 You TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4 You TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4 You TV, waambie wenzako Special 4 You TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo.